Hii ni taarifa kutokea bungeni jijini Dodoma. Ni kuhusu maonesho ya Nane Nane yaliyokuwa yamesitishwa na sasa yamerudishwa rasmi kwa mfumo na utaratibu mpya tofauti na ilivyokuwa awali. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameyasema hayo bungeni jijini Dodoma wakati wa kipindi cha maswali na majibu alipokuwa akijibu swali la mbunge wa viti maalum Rita Kabati aliyetaka kujua mpango wa serikali kuhusu maonesho hayo. Bashe ameliambia bunge kuwa maonesho hayo kwa mwaka huu yataadhimishwa kitaifa mkoani Mbeya, ambapo shughuli zote zitasimamiwa na Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na sekretarieti za mikoa.
Mheshimiwa Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri. Naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa tarehe 8 mwezi wa 8 huwa ni siku ya wakulima nchini, na siku hiyo wakulima wengi hupata fursa ya kukutana, kuonyesha maonyesho, lakini kujifunza. Na kwa kuwa serikali imesimamisha sasa haya maonyesho karibu mwaka mmoja na nusu sasa, je, nini kauli ya serikali kuhusiana na kusimamishwa na maonyesho haya ya Nane Nane nchini? Swali langu la pili, kwa kuwa kumekuwa na vikazo vingi sana barabarani kwa magari yanayosafirisha bidhaa hizi za mazao yanayoharibika kama nyanya, parachichi na kadhalika, na kusababisha hasara kubwa sana kwa wakulima. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kutoa vibali maalum kwa ajili ya magari yanayosafirisha mazao haya kwa masaa 24, kwa sababu kuna magari makubwa ambayo yanazuiwa, yanakuwa masaa 12 yanaambiwa yasisafirishe mazao kupeleka hata nchi ya nje kama South Africa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli serikali ilisimamisha Nane Nane kwa muda, na nataka kupitia bunge lako tukufu kuwatangazia Watanzania na wakulima kwamba Nane Nane tunarudisha, na Nane Nane mwaka huu kitaifa itafanyika mkoa wa Mbeya. Kitaifa itakuwa mkoa wa Mbeya, lakini serikali iko kwenye kufanya total reform ya mfumo wa Nane Nane, na ningepitia bunge lako tukufu kuzitaka mamlaka za serikali za mitaa. Shughuli za Nane Nane zitasimamiwa na Wizara ya Kilimo na sekretarieti za mikoa. Taasisi iliyokuwa inaitwa TASO ambayo ilikuwa imejimilikisha kusimamia Nane Nane, taasisi hiyo haitohusika na wala haihusiki na masuala ya Nane Nane na viwanja vya Nane Nane. Swala hili litasimamiwa na serikali, Wizara ya Kilimo na mamlaka za mikoa kwa maana ya mikoa husika. Lakini serikali sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho kuandaa mfumo mpya wa shughuli za Nane Nane, na Tanzania tutakuwa na kitu tunaita Tanzania International Agricultural Trade Show, ambapo tutakuwa na eneo moja ambalo nchi nzima kila mwaka kimataifa litakuwa linafanyika hapo, na mikoa itakuwa inafanya shughuli za kikanda.
Asante Mheshimiwa Waziri, asante Mheshimiwa.